Karibu Tuzo Online.
Mechi tu, unajua hii na nini Confederation hii, na kama umeona mimi nakwambia nimeona kitu kimoja, au sio? Hawa watu wameanza kulalamika sana pale, maboboys wale wameshaanza kuchukua mpira, lakini na wao wamefanya hivyo, na kama pressure ipo juu mnaweza kufanya hivyo kidogo, kwa sababu mnaponza, lakini muhimu sisi ni point 3 hapa nyumbani, na wote wameangalia, sio kwamba mechi haijakuwa kwenye TV, imekuwa Super Sport na watu wataamua, lakini sisi tumeshinda na tutajipanga kwenye mechi inayofuata.
Chama, watu wanajiuliza pengine ndio utamaduni wa RS Berkane hasa katika michezo ya ugenini kama hivi.
Chama ni game pressure tu ambayo imewaondoa kwenye mchezo.
Nisema
Watu wanajiuliza pengine ndio culture ya RS Berkane katika away games kama hivi ambavyo wamekuwa wakifanya.
hapana, lakini unajua Arabu wako hivi sometimes kwa sababu wanataka wamtishe kidogo referee. Hata sisi sometimes na sisi tunatakiwa tujifunze hapa, tukienda nje haturuhusu tu kila kitu kiendelee, au kama fanya kosa hata ndogo tu, kama goli wamefunga. Mimi kwangu nimeangalia pale juu imekuwa offside, lakini wameenda kupiga nani kelele kwa sababu wanataka kumhofia tu. Nimesema
Your advice for the Simba fans?
tuendelee tu kuipa support timu yetu. Naamini tuna malengo makubwa kama timu, kama wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo tukiwa pamoja tutapata hicho tunatafuta.
Timu nzuri, timu yao sio mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni kujua tu hapo kwenye nafasi gani na kuendelea kwa sababu wao wanawakilisha nchi. Unajua wanawakilisha nchi.
Berkane hasa pale kwa Simba, unaona performance yao ambayo ilipeleka leo haikuwa kabisa.
Ya, kwa mimi naweza nikasema labda hali ya hewa kwa sababu hawa mimi kama sasa hivi kule Morocco sasa hivi ni baridi unajua na mechi zao nyingi wanacheza usiku. Kwa hiyo nafikiri kile nacho ndio kimewasumbua, lakini pia kingine naweza nikasema unajua tuko nyumbani. Kwa hiyo Simba ameweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri na sio mara moja. Nyinyi sio wageni. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nawapongeza Simba.
Ni advantage tu kwa Simba ama unaiona Simba inafanya vizuri katika michuano hii hasa katika uwanja wa nyumbani?
Yaani inafanya vizuri kwa sababu kwanza wana experience, yani wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni timu ambayo inahitaji kufanya vizuri zaidi ya hivyo wanavyofanya.